Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ambiwa subiri ujaze profaili yako, unaona si mabwege, tunakupotezea muda, unakwenda kwenye kufanya shughuli zako, utakuja kujuta siku hiyo. Waislamu, kwani unadhani si tuliokuja kuswali Waislamu na wale ambao wako nje hawajaja kuswali, wewe unadhani wengi kina nani? Waislamu tujibu, wengi kina nani? Wako nje, wamepigwa fimbo kwa kuacha kuja kuswali, wamepelekwa polisi kwa kuacha kuja kuswali, wamenyimwa riziki kwa kuacha kuja kuswali. We kwa nini umekuja kuswali? Hata ungekaa kule riziki yako ungepata, usingepigwa wala usingebugudhiwa. Kwa nini umekuja msikitini? Sasa ifike mahala we nafsi yako ishajua kwamba mimi mtu na nimeletwa duniani kwa sababu maalumu, na ipo siku maisha haya nitayaacha, nitaendwa kuulizwa na Mungu duniani dini yake niliifanyia nini. Sasa ukishaamua kwamba wewe umeamua hivyo, basi jaribu kukaa katika dini, ingia katika dini kweli kweli, usiwe sawasawa na wale walioko nje. Wewe unajaza profile yako, saizi malaika wanajaza profile yako. Yaani hapo ulipokaa unasikiliza mawaidha, malaika upande wa kulia anajaza ile profile yako ambayo utakwenda nayo kukutana siku ya Kiyama. Mungu ataisoma ile profile yako, kwa sababu siku ya Kiyama yatakuja makundi mawili katika uwanja, sote tutakuwa uwanjani. Alafu Mungu alivyokuwa fundi anatufufua aliyakuwa tuko uchi. Wewe unaenda kukoga unavaa nguo leo. Choo chako mwenyewe umejenga, lakini uamini unaeka na taulo juu. Unamjulisha mtu, jamani, ndani kuna mtu anakoga, msimchungulie. Siku ya Kiyama baba uchi, wala hakuna kupiga chabo, sio? Kwanza utakumbuka yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi. Kila mtu ana jambo lake siku ya Kiyama. Baba anamkimbia mama, mama anamkimbia baba, kaka anamkimbia dada, dada anamkimbia mjomba. Watu kila mtu anakimbiana kutafuta mahala salama. Sasa wakati tupo katika huo uwanja, ndio yatatokea makundi mawili hapo, madaftari mawili yatatokea. Kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kulia na kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Ukiwa na daftari lako umepewa kwa mkono wa kulia, wewe umefaulu. Utachukua daftari lako utalitazama, afu utajibikia yes, mi peponi. Alafu utaanza kutamba, haumuqra'u kitabia, jamani njooni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua duniani ninavyoteseka kwa kufanya ibada kwamba kuna siku nitakutana na hesabu yangu. Mungu anasema fahuwa fi ishatin, utakuwa katika maisha bora peponi. Duniani hakuna maisha bora, maisha bora yako peponi. Duniani tunakufa, peponi hatufi. Na ukitaka kujua wewe kama unakufa, litazame sura lako lilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000 au 95, unasoma, unafanya kazi, unafanyaje, kachukue ile picha, kisha ile picha iweke ukutani, kisha chukua kioo ambacho ukijitazama unaona sura yako, kioo nacho kiweke ukutani, jitazame sura lako la sasa na la 2000 linafanana? Mabwana, linafanana? Kwa nini lisifanane na wewe ndio mtu mmoja? Hiyo ndio safari. Unakwenda kaburini, unasubiri kiyama, ndio hiyo. Na Mtume anasema 60 70 ukizidishiwa zawadi. Ukifika miaka 80 Mungu akakupa zawadi. Mzee Mbonde, unanisikia? Na zawadi yake na masharti, wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Miaka 80 utatembelea mkongoja, miaka 90 nje utoki wewe, miaka 100 ndo kutwa ndani, chai unalishwa humo humo, lakini 60 70 umemaliza. Kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mzee ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini hapa ukapate thawabu mbele huko. Hiyo ndo safari.
Unakwenda kaburini unasubiria kiama. Sasa kiama naye kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto. Unajua mimi sometimes mawazo yangu yanakuwa kama nimevurugwa na mkaga usiku, afu namwambia Mungu, mbona kama mambo mengine unayataka mwenyewe? Afu Mungu anauliza kwa nini? Kama watu si tuna swali wako wanauza spare spare huko wanafanyaje, hawana mpango. Hebu Mungu jalia mtu anakula bakola huko, anayempiga bakola hamuoni, ili asalimike na bakola akimbilie msikitini. Tusingenyoka sisi. Kesho yake saa 6:15 ungekuwa unamkumbusha mwenzio, mwana, unakumbuka jana? Lakini Mungu inna hadainahu sabila imma shakira, kakuachia mwenyewe, fata utaki shauri yako. Kwa hiyo ukipewa daftari kwa mkono wa kulia, ndio profaili zenu ambazo mmekaa, mmeswali, mnasikiliza mawaidha, malaika wanajaza profaili zenu, mnakutana nazo siku ya Kiyama. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wako. Baba, siku ya Kiyama ukiona umepewa daftari kwa mkono wa kushoto, we kimbilia mlango wa moto wowote ule, usisubiri mibao ya malaika, maana we motoni. We nenda katafute mlango uzuiliwe huko huko. Utapewa daftari kwa mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo. Utachukua daftari utalitazama, alafu utakutana na dhambi moja unaiona ndogo sana ya zinaa. Umeifanya ile dhambi ndio inakupeleka motoni. Unafikiria unataka kuleta ujanja wako wa Ilala wa kuuza spare. Mimi hapa Mungu lazima nimtoke hapa. Pale uwanjani utakuwa unajipitisha siku ya Kiyama, unakwenda huku unarudi huku unajisonya sonya. Yaani kama uelewi hivi. Afu Mungu unakuuliza, Abdalla vipi? Mbona sikuelewi? Unaambia Mungu ile dhambi sikumbuki, ile ya zinaa ile mimi sijafanya. Alafu Mungu alivyokuwa fundi anajua umefanya, lakini anataka ukiri mwenyewe kwamba nimefanya. Yaani hakubagui wala hakudhulumu. Unaulizwa hujafanya ile, mimi sijafanya. Kweli kweli hujafanya, sijafanya. Haya, hamna shida. Ya umatubla sarail, siku ambazo sasa siri zinawekwa wazi. Mungu anatuambia wananchi wote tazameni mbele kule. Tunatizama uwanja mmoja siku ya Kiyama, afu Mungu anatuwekea bonge la kompyuta mbele. Bonge la kompyuta, mnaambiwa tazameni. Alafu Abdalla tunaanza kukuona toka unazaliwa, mama yako anakuzaa tunakuona, unaenda shule tunakuona. Mungu anakuuliza mpaka pale ndo wewe yule, ndo mimi nimekubali. Unakwenda mpaka unamtongoza mtoto wa watu tunakuona. Sasa ile siku ya Kiyama lile daftari unalikataa, unamwambia Mungu hii hamna hii. Tunakwenda mpaka inafika mahala unamtongoza mtoto wa watu tunakuona, anakupiga kalenda tunakuona, unarudi siku ya pili tunakuona, unaahidi vitu tunakuona. Mwisho mtoto wa watu anakubali, unamwambia Ilala mimi najulikana, tukutane Kinondoni. Unachukua bolti tunakuona. Mtoto wa watu mpaka unaingia mule unalipa, mnaanza kufanya kile kitendo. Mungu anajalia ule mshale sasa ule wa kompyuta unafanya ta ta, hautaki kuondoka, ta ta ta. Mungu anakuuliza sio wewe yule, na hapo unatoka. Mungu umenifananisha duniani, umeumba watu wawili wawili. Unaulizwa kweli kweli, ndo hapo Mungu anasema alyauma nakhtimu ala afwahi, midomo inapigwa kufuli, viungo vinaanza kusema kila ulichokifanya. Mabwana, tunakwenda kiama kipo, kaburi lipo, na dunia asikudanganye mtu, si lolote dunia. Wallahi mimi nakwambieni, na nataka nikwambieni Waislamu, wallahi kama huswali. Sheikh Uthmani, mimi simezegi mate wala sitafuni tafuni maneno. Asiye swali mtu kafa swali motoni. Wallahi wabillahi, sina maneno ya kuwapa wala kubembeleza. Mtu akifa haswali, usisome itima, motoni. Mnaona kama nakosea? Sijakosea. Narudia tena, ukifa uswali motoni. Yaani hujawahi kuswali hata siku moja, umekufa motoni. Katika zawadi watakayopewa watu wa peponi, watamwambia Mungu tunataka tukaone wale watu wa motoni. Mungu atawaambia nendeni. Wakienda watatokwa na machozi sana, watamwambia Mungu tunataka tuwaulize. Waulize swali moja, masalakakum, nini kimekuingizeni katika moto wa sakara? Qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kuswali kabisa. Hizi hitima tunazosoma hizi, kama hujajisaidia mwenyewe, watu watapiga mpunga na nyama na motoni utakwenda Kama mimi shehe wa Kindengereko, babako aswali, atoi sadaka, atoi zaka, umenita nije kumsomea hitima, mi wali na nyama siachi. Na nikija aya zangu tatu, fala sadaka, ile jamaa tunalisomea alijawahi kutoa sadaka wala kuswali, lakini walakin kadhaba, lilikuwa liongo tena, alipendi dini kweli kweli. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, na piga mpunga na motoni unakwenda. Hitima ikusaidie na wewe ujisaidie. Tunaelewana mabwana? Sisemi haramu, ikusaidie na wewe ujisaidie. Sasa wewe hujajisaidia, hiyo dua itafika wapi? Fanya kwanza laini yako active. Kwa mfano wewe leo umesajili laini ya Voda, Tigo, Zantel, Halotel. Mwanamume wewe toka usajili laini wewe hutii vocha, hupigi, hupigiwi, hutumi message, umekaa nayo tu, baada ya miezi mitatu inafanyaje? Haya, miezi mitatu Sheikh Othmani kakukumbuka, na rafiki yangu nilicheza naye mchikichini pale, ngoja nimtilie 300,000. Kila akitia sauti ya dada inamwambia hiyo laini unayojaribu kutuma pesa imefanyaje hiyo? Imefungiwa, uingii mzigo. Na wewe Uislamu ndo laini yako. Sasa toka usajili laini yako ya Uislamu, mwanamume wewe upigi, manake uswali, utoi sadaka, utoi zaka, utii vocha, upo tu na laini yako, upo tu. Siku umekufa, tunasema itima, Mungu thawabu hizi zipeleke kwa mtu fulani. Mungu anatuambia hiyo laini mnaojaribu kutuma thawabu imefanyaje hiyo? Haingii mzigo. Tuzifanye active laini zetu, tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.